Hali ya kikosi sio mbaya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea vizuri na hapa kambini kila kitu kinakwenda vizuri. Avic Town leo tulikuwa tuna mazoezi ya kujipima kidogo, mwalimu amekuwa anataka mechi za hapa na pale kujaribu kupima kikosi chake kinakwendaje, na tulikuwa tunacheza na Pan African ya jijini Dar es Salaam, timu hii ya ligi daraja la kwanza ambayo na yenyewe imejisuka kuhakikisha kwamba msimu ujao inaingia katika ligi kuu. Kwa hiyo katika kutest mitambo tumepata ushindi wa goli moja, goli limefungwa na Fiston Mayele, na mwalimu anasema kwamba bado anaendelea kukisuka kikosi, lakini mpaka Jumatano Alhamisi hivi atakuwa katika mwanga mzuri, na ametoa maelekezo tu ya kuhitaji kwamba wachezaji watakaokuwa timu za taifa ambao wamemaliza michezo yao warudi kambini mapema, na ambao wakimaliza michezo yao kesho, kesho kutwa wawahi kurudi kambini kujumuika na wenzao ili aweze kupata ile chemistry nzuri ya kuwakabili wa Nigeria.
Kwa hiyo hii Bumbuli, hii ni ile mechi ya pili uliyosema kwamba mtacheza, ama kuna mechi nyingine ambayo mtacheza kabla mtanange huu dhidi ya Rivers United?
Hii ni mechi ya pili baada ya ile ya juzi. Kwa hiyo mwalimu amekuwa anaangalia kwamba baada ya mchezo wa jana, ule baada ya mchezo wa juzi, jana amefanya mazoezi kidogo, na leo baada ya hapa anaona kwamba kwa sababu wachezaji wamekuwa wako kambini muda mrefu, awape mapumziko kidogo ya siku moja, warejee kesho jioni. Yani baada ya hapa leo watatoka, watakwenda majumbani, wajue kuona familia na nini, kwa sababu baada ya hapa nadhani hatutakuwa na mapumziko yoyote, kwamba wachezaji wakishaingia kambini watakuja hapa baada ya mchezo wa River United, unajua ni wiki moja, kwa hiyo wachezaji wataendelea kuwepo kambini na kusafiri kuelekea Nigeria. Kwa hiyo nataka kutumia huu muda wa leo waende usiku na kesho wakapumzike mpaka kesho saa 1 jioni warudi ili waweze kuanza sasa mazoezi yenyewe kutoka kwenye mtanange wa dhidi ya River United. Ndio maana unaona sasa hivi bado tunapambana, lakini kama kutakuwa kuna mchezo mwingine, basi program ya mwalimu mpya maana yake ataitoa usiku wa leo au ataitoa kesho asubuhi. Tutajua program ya wiki nzima ina nini kuelekea Jumapili. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mechi ya kirafiki hapo, basi tutajua baada ya kuwa programu imetoka.
Na kwa ujumla hakuna mchezaji yeyote ambaye ni majeruhi, wote wako fiti.
Wachezaji wote wako vizuri kwa kweli. Wale waliokuwa majeruhi ambao ni Mapinduzi Balama, David Bryson pamoja na Yasini Mustafa wamekwisha pona, lakini sasa hawajaingia kwenye program kwa sababu wanaendelea na, yani wana program ya tofauti ya kufanya mazoezi tofauti na wenzao, hawajaingia kwenye program ya kwanza mikiki mikiki. Kwa hiyo tunaamini kwamba na wao muda si mrefu basi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na matibabu wanayoyapata hapa watarejea kikosini muda si mrefu.
Na Mukoko pia yuko vizuri, manake hakujiunga na timu ya taifa.
Mukoko yuko vizuri na leo amecheza almost dakika zote 90, kwa hiyo wala hakukuwa na shida yoyote kwa upande wake, na kwake yeye hakuna shaka kabisa, na wachezaji wengine wote naona wako vizuri, na waona kina Deus Kaseke wote kwa kweli wapo katika condition nzuri. Kwa hiyo wanayanga waendelee kuwaombea, lakini pia waendeleze mshikamano kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja kuelekea kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika ili tuweze kupata ushindi ambao tunautarajia kwa kiwango kikubwa.
Ni Hassan Bumbuli huyo, pasi na shaka afisa habari wa klabu ya Yanga. Tumemsikia kwa uzuri kwelikweli. Siku 6 zimesalia, Nasir Alfani, Yanga kuumana na Rivers United, ukiachana na ile siku yenyewe ya mchezo ambayo ni Septemba 12. Yanga Afrika jana walicheza na Pan Africa kishinda goli 1-0.
Na walishinda goli moja.
Ndio.
Nzuri kwao. Unajua walivyoenda kule nchini Morocco hawakupata michezo mingi ya kirafiki, inawezekana hawakupata kabisa, lakini unaona toka walivyorudi Tanzania kuna baadhi ya michezo wanacheza. Walicheza ule mchezo dhidi ya Zanaco, walipokuja tu hapa akacheza na French Rangers nakumbuka, na jana wamecheza pia mchezo mwingine. Kwa hiyo naona saizi wanapata muda wa kufanya mazoezi vizuri, lakini wanapata hiyo michezo mepesi mepesi ambayo inaweza ikaweka wachezaji tactically vizuri kwa kiasi kikubwa, na inawezekana tatizo kubwa la Young Africans toka season inaelekea kumalizika na inawezekana toka season inaanza ni fitness ya wachezaji wao haikuwa wazuri. Kipindi cha pili walikuwa wanasafa sana, na kuna kipindi kulikuwa unaweza sema hizi timu zetu zilikuwa zinacheza leo zinapumzika kesho, kesho zinacheza tena, kulikuwa hamna muda wa kupumzika. Walikuwa wanacheza mechi kila siku. Saa nyingine watu ambao walikuwa wanaangalia mpira unafuatilia vizuri, ulikuwa unaangalia msimu uliomalizika huo, ambao ni tatizo ambalo walikuwa nalo.
Hapo nazungumzia msimu uliopita. Ndio, ndio. Ndio.
Timu ilikuwa inacheza kila siku, na hilo ni tatizo ambalo lilionekana tena kwenye mechi dhidi ya Zanaco. First half walicheza vizuri sana, lakini kuingia kipindi cha pili ulikuwa unaona wachezaji hawakuwa kwenye huo ubora huo, ulikuwa unaona hilo tatizo. Kwa hiyo inawezekana hicho ni kitu cha kwanza Nabi anatakiwa akiangalie. Wanacheza na timu ambayo inatoka Nigeria. Mimi binafsi sio kwamba nimeziangalia, nimewahi kuziangalia hizo timu, Lakini tunaweza kuchukua mfano wa Nigeria wa mwisho kuja kucheza hapa, walicheza na Simba wale Plateau, ambao ni season iliyopita tu.
Plateau ndio.
Ukiwaangalia wale jamaa unaona jinsi gani intensity ya wachezaji wao ilivyokuwa kubwa, watakuofa nguvu. Inawezekana labda vitu vingine wasiwe navyo, lakini nguvu ni kitu ambacho lazima atakuonyesha. Na Simba sio kwamba aliwatoa wale jamaa kirahisi. Kwa hiyo tegemea hawa Rivers United wakija hapa, sio kwamba ni timu ambayo Yanga ataenda kuisukuma tu hivi, ni timu ambayo watatakiwa wapigane kweli kweli, na inawezekana mchezo ambao Yanga tuliona walicheza dhidi ya Zanaco inawezekana ikawa ni nusu ama nusu na robo na kitu ambacho ataenda kukutana nacho kwenye mechi dhidi ya Rivers United.
Ya, ndio tusubiri nini ambacho kitajiri, na kumbuka tu kwamba hii taarifa tulitazama na tunaendelea kutazama kwa sababu ukiwatazama Yanga wapo baadhi ya wachezaji ambao wapo katika majukumu ya timu ya taifa. Yupo Diarra, yupo Yannick Bangala, Diarra Congo, na wengine wapo katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Nondo Mwamnyeto, kina Feitoto, Dickson Job.
Kina Bakari Mwamnyeto.
Kwa hiyo mwalimu Nabi hapo anaumiza kichwa kweli kweli, majukumu ya ukocha haya mazito sana Anuari.
Kwa wachezaji ambao wako timu ya taifa, Mwalimu Nabi ana advantage kwamba wako wanapata mafunzo mazuri, na wale ambao wanapata mechi ndio kitu muhimu zaidi, kwa sababu kama Job kapata mechi nzuri sana dhidi ya Kongo, na wachezaji wote wa Yanga ambao walikuwa katika kikosi kile ambacho kimecheza cha timu ya taifa wamepata mechi nzuri zaidi kuliko hata Pan Africa, kuliko hata dhidi ya French Rangers.
Ndio. Friends Rangers ndio.
Kwa hiyo hiyo ina advantage kwa mwalimu kwamba wachezaji wako somewhere na wanaendelea kutrain na wanaendelea kugain zaidi. Kwa hiyo kwa ambao wako hapa ndo wako chini ya mwalimu. Kwa hiyo kwa Yanga bado wanahitaji timu yao yote ikae pamoja, mwalimu ajue na kitu gani hasa katika, kama alivyoongea Ambangile, mfumo. Una mfumo tayari, wanaingia vipi na umebakia na muda mfupi. Kwa hiyo ni very tricky kwa Nabi, kwa sababu watu wako scattered. Wakiwa pamoja ni rahisi kuijenga timu kwa ukaribu. Lakini hata hizi mechi ambazo wanazipata, mimi nawapa kongole kwa sababu sasa hivi kila timu iko pre-season, na ukiangalia kupata mechi zenye ushindani na muda uliobaki ni muda mfupi sana.
Ndio. Ndio.
Na pia unaweza ukapata mechi zenye ushindani pia ikasababisha labda fatiki au injuries. Kwa hiyo kuko tricky, yani unabidi uwa maintain wachezaji wako waweze kufika katika mechi ile na pia wapate fitness ambayo itaweza kuwafanya wacheze vizuri. Kwa hiyo mechi after mechi, najua wanaweza kupata hata mechi moja kabla ya kuingia katika mechi dhidi ya Rivers. Kwa hiyo hizi mechi wanazopata, najua kuna kitu mwalimu anakipata, kuna sehemu anaona kuna mapungufu, kwa sababu hakuna replacement ya mechi. Mechi lazima ucheze, iwe mechi ya aina gani, lazima ucheze.
Ndio. Ya, Ambangile, kuna kitu hapa kiufundi zaidi na nataka tukitazame. Unavaa viatu vya Nabi, wengine wapo katika majukumu ya timu ya taifa na wengine upo.
Kweli hali ya